Jifunze kujitenga kwenye vyumba vya maombi. Jifunze kukaa peke yako kwenye eneo la siri kuomba, kama unataka encounter na Mungu. Biblia inasema akamwambia Mungu, ni kama alikuwa anawaza, anajaribu kuwaza kwa sauti kwamba safari ile ulikuja hatukuonana, safari hii ole wako uje. Mungu akaja. Biblia inasema jamaa alimkamata. Ni wewe tu ndo kuna saa ambao tunaimba hapa nyimbo za kuabudu na kuna wingu linakuja na unachukulia poa, unatafuna bigiji unaenda nje. Mwenzako aling'ang'ana, kama ikinibidi sauti yangu kuisha acha iishe. Kama ikinibidi muda wangu wa kuwahi sasa kwenda kufungua duka acha uishe. Nini kinachoendelea kwenye ile kanisa? We encounter with God. Tunataka kujifunza kwa Yakobo. Zaburi anasema hawa ndio kizazi cha wakutafutao. E Mungu wa Yakobo, yeyote anahitaji kukutana na Mungu, usihangaike kujifunza sana. Nenda kwa Yakobo muulize. Yakobo atakwambia alikesha usiku kucha. Ni wewe ndio hutaki maombi ya usiku, unalala kuanzia jioni mpaka asubuhi, na unajua hali yako ni mbaya, unapenda sana usingizi. Mungu anakuamsha bahati mbaya jioni kwenda kujisaidia, unaenda unajisaidia, unarudi. Ule muda wa kuamka kwenda kujisaidia, mwambie Bwana reka mandara yapo sataya reprosa na vitafanyika. Mwambie Bwana sijaamka bure. Mwambie Bwana sijaamka bure. Hata kama ni haja ndiyo imeniamka, sijaamka bure. Ninajua katika usiku huu wa giza uko mahali hapa. Maana Biblia inasema kwamba hapo mwanzo, pamoja na kwamba Mungu aliumba, lakini nchi ilikuwa na giza na Roho alikuwepo. Mwambie Bwana kwenye hili giza la saa 8 mimi na wewe mpaka kieleweke.